Ni wasaa mwingine tunakutana tena, usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kulike video zetu kupitia Run Tanzania Initiative ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi naitwa Zahara Abdullah. Kila mwanariadha ana rekodi yake nzuri ambayo haijawahi kuvunjwa na wengine, na huku wengine rekodi zao zikiwa zimevunjwa. Leo tunakujuza juu ya mwanariadha kutoka Tanzania aliyejiwekea rekodi yake mwenyewe ambayo haijawahi kuvunjwa na mwanariadha mwingine mpaka sasa. Rekodi ya dakika 1 sekunde 59 na pointi 58 katika mita 800, na si mwingine bali ni Lwiza John. Lwiza John alizaliwa tarehe 18 Mei 1972. Ni mkimbiaji wa mbio fupi pamoja na mbio za kati kutoka Tanzania. Alianza shule ya msingi mwaka 1981, lakini alipofika darasa la tano, safari yake ya riadha ilianza hapo, na alishiriki mashindano yake ya kwanza mwaka 1985 katika mashindano ya kitaifa yaliyofanyika Arusha, na alifanikiwa kushinda kwa kuwa mshindi wa tatu. Baada ya hayo mashindano hakushiriki mashindano mengine, badala yake aliendelea na masomo mpaka mwaka 1987 alipomaliza darasa la saba. Mwaka 1988 alifanikiwa kuingia sekondari na kuendelea na riadha kupitia UMISETA mpaka kidato cha sita. Alikuwa anavunja rekodi yake mwenyewe, alikuwa akishikilia nafasi ya tatu bora hadi pale alipomaliza elimu yake ya sekondari kidato cha sita 1994. Baada ya kumaliza shule, Lwiza John aliajiriwa na jeshi la magereza Arusha mwaka 1994. Alifanikiwa kuacha kazi aliyokuwa anafanya na kuanza safari yake nyingine ya riadha, ambapo mwaka 1995 alishiriki mashindano yake ya kwanza ya kimataifa. Alishiriki kwenye All African Game huko Nairobi katika mita 800 na kupata medali ya shaba, na ndiyo ilikuwa medali yake ya kwanza kupata. Pia alishiriki tena kwenye mashindano ya All African Game huko Uganda na kushika nafasi ya tatu katika mita 1500. Baada ya kumaliza hayo mashindano, aliendelea na mazoezi ya riadha na ndipo alipopata mwalimu wake binafsi wa riadha mwaka 1997. Aliendelea na mazoezi chini ya mwalimu wake huyo, ndipo mwaka 1998 alichaguliwa kuingia kwenye timu ya taifa ya riadha kwa ajili ya mashindano ya Commonwealth Game huko Kuala Lumpur, Malaysia. Lakini kabla ya kwenda kwenye mashindano hayo, alienda kwenye mashindano ya kufuzu Senegal kwa ajili ya kushiriki mashindano hayo ya Commonwealth Game. Alifanikiwa kufuzu vizuri na kuvunja rekodi katika mita 800 kwa Tanzania, huku rekodi hiyo ilikuwa ikishikiliwa na mwanariadha Mwinga Mwanjala ya dakika 2 sekunde 4 na pointi 52, na alishika nafasi ya saba. Hivyo ilimfanya yeye kupata kibali cha kwenda kushiriki katika mashindano ya Commonwealth Game huko Kuala Lumpur, Malaysia, na kushika nafasi ya saba pia. Mwaka 1999 alifanikiwa kushiriki mashindano manne mfululizo, ambapo alishiriki All African Game yaliyofanyika Afrika Kusini. Kabla ya kumaliza, aligongana na mshiriki mwenzake na akaanguka na kupelekea yeye kushindwa kufanya vizuri. Hakukata tamaa, alishiriki tena kwenye mashindano mengine la mita 800 huko Pretoria, Afrika Kusini na kushika nafasi ya pili, Sevilla IAAF World Championship katika mita 800 na kushika nafasi ya sita, pamoja na shindano la Potchefstroom ABSA Series huko Afrika Kusini na kushika nafasi ya kwanza. Mwaka 2000 alishiriki katika mashindano ya kufuzu kwenda Olympic huko Afrika Kusini na kufanikiwa kufanya vizuri na kupata nafasi ya kwenda kushiriki Olympic, lakini hakuweza kwenda kushiriki mashindano hayo ya Olympic kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wake. Baada ya Lwiza John kushindwa kwenda Olympic, aliendelea na mashindano mengine ndani ya huo mwaka wa 2000 huko Yokohama, Japani, na kushinda kwa kishindo kikubwa kwa kujiwekea rekodi yake mwenyewe, ambapo mpaka sasa haijawahi kuvunjwa na mwanariadha yoyote wa kike kutoka Tanzania kwa kumaliza muda wa dakika 1 sekunde 59 na pointi 58 katika mita 800. Mwaka 2001 alishiriki mashindano mengine yaliyomwekea rekodi nzuri pia, ambapo alishiriki kwenye mashindano ya IAAF Indoor Championship Portugal katika mita 800 na kushika nafasi ya 4, East African Championship na kupata medali ya dhahabu, Doha Qatar Athletics Grand Prix huko Qatar na kuwa nafasi ya pili katika mita 800, Meeting Gas de France huko Ufaransa katika mita 800 na kushika nafasi ya sita, Thessaloniki Olympic Meeting huko Ugiriki katika mita 800 na kushika nafasi ya 4, Gateshead Norwich Union Classic huko England na kushika nafasi ya 4 katika mita 800 pamoja na East African Championship katika mita 200 na kupata medali ya fedha. Baada ya hayo mashindano, aliendelea na mazoezi ambapo mwaka 2003 Lwiza John alishiriki mashindano mengine kwenye Afro Asia Game huko India katika mita 800 na kupata medali ya dhahabu kwa kumaliza muda wa dakika 2 sekunde 1 na pointi 68. All African Game huko Nigeria ndani ya huo mwaka na kushinda medali ya shaba katika mita 800 na kumaliza muda wa dakika 2 sekunde 2 na pointi 85 pamoja na East African Championship na kupata medali ya dhahabu. Huku ndani ya huo mwaka alipeperusha vyema bendera ya Tanzania kwa uzuri zaidi kwa kushinda mfululizo. Aliendelea na mashindano mengine, lakini mwaka 2005 alipata majeraha kwenye goti lake na kumfanya kupunguza kasi ya kushiriki kwenye mashindano mengine. Mwaka 2011 alienda kusoma mafunzo ya ukocha. Huku ndani ya mwaka huo alishiriki mashindano ya kitaifa na hilo ndilo lilikuwa shindano lake la mwisho kushiriki na kustaafu riadha. Na katika shindano hilo alishiriki mita 200 kwa kushika nafasi ya tatu na mita 400 kwa kushika nafasi ya pili. Mwaka 2019 alienda kusoma uandishi wa habari na utangazaji mkoani Mbeya. Lwiza John alifanikiwa kupata nyadhifa mbalimbali, huku zingine mpaka sasa yupo, ambapo alikuwa mjumbe wa shirikisho la riadha Tanzania RT. Kwa sasa ni mjumbe wa Nyanda za Juu Kusini, msemaji wa shirikisho la riadha Tanzania na ni mwenyekiti wa riadha hususan katika upande wa wanawake kutetea na kuhamasisha. Mbali na uongozi, Lwiza John ni mjasiriamali. Ana klabu yake inayoitwa Lwiza Athletics Club. Anafundisha watoto kuanzia darasa la 4 mpaka vijana na ilianzishwa mwaka 2015. Huyo ni Lwiza John. Mimi ni Zahara Abdallah. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kulike video zetu kupitia Run Tanzania Initiative ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali.